Awali nianze bismillahi na nijiombeze kwake Ilahi, nizitengeneze beti sahihi na niyatamke lokusudia. Shari inazidi kutupoteza, hasa ufisadi tumeukuza. Tukijitahidi kupunguza, ndo kwanza mambo yanazidia. Hakuna mbora muaminifu ambaye ang'ara kwa ukunjufu. Sote tuna sura za uhalifu, tukubaliana kwa mambo haya. Maana kunena nilotamka, kusaidiana kumefutika, kuaminiana kumekatika, hakuna mahaba na mazoea. Dereva wa gari za daladala hawana nadhari wala mwala. Ajali kijiri pasi ghafula, hutukana mno na kukimbia. Feki mpumbavu mwenye kuyumba, mjini mwerevu acha ushamba weye. Kama ni shupavu ungelitamba, ukakaa kando kunako njia. Majengo ya nyumba ni tofauti, wengi huyaremba kweze kabati. Wafasi wa namba huingiza geti, wakatoshezeka kwa kutumia. Wanao mageti hujifanyisha, wamejidhatiti wamejitosha, wana mikakati kuwakomesha, majirani zao kuwakamia. Huzidi jeuri na kuwabeza, salamu za kheri kimuuliza. Yundani ya gari atanyamaza, iwe kama kwamba hakusikia. Waovu wa hali watu wa dini, kuacha ukweli kwa utamani. Hudhani kauli za kiutani zitamridhisha Mola jalia. Kama mdhaifu yuashitaki, hali watukufu hawayataki. Wenye nyoyo chafu watashiriki, aliye mnyonge kudidimia. Hakuna mzaha kwa walonona, huunda silaha kwa kupigana. Wale wasosiha hupigwa sana, wenye afya zao wakawachia. Basi madhaifu walodhalili huwa maarufu kwa zao hali, mfano siafu huwa wakali, na utawajua wakikwenea. Bali hali yao huwa ni tija, taratibu zao zina faraja, mwendo njia yao kama daraja, na wale wadogo huwatetea. Watazame nyuki na wakali, wanapohamaki hawakubali, bali ni sadiki ya wasali, hako muungwana anochukia. Sasa sisi watu jambo la shaka, hatutaki katu kuliepuka. Uko wapi utu umeanguka, bora ya viumbe walosalia. Tamati nikome mambo ni hayo, wache ungurume mwamba mwambao.
Ila tutazame jana na leo, kila siku kesho tutaumia.